Nam ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Serena Hotel ambapo kunafanyika uzinduzi wa Nifuate Zanzibar. Takriban foundation nne zimeungana katika kulifanikisha jambo hili ambalo msingi wa jambo hili ni kurejesha kwa jamii. SamaKiba Foundation, Alikiba Foundation, lakini sambamba na Fei Toto and Bui Foundation wameungana kwa pamoja kuhakikisha wanarejesha kwa jamii. Na msimu huu wa saba ili jambo linakwenda kufanyika visiwani vya marashi ya karafuu Zanzibar. Tunaungana na wenyewe wahusika watatujuza undani wa jambo hili. Karibu.
Asante sana. Habari za saizi ndugu zetu wanahabari. Na kama mlivyokwisha kusikia ni msimu wa saba sasa kwa upande wa SamaKiba, lakini ni msimu wa pili kwa upande wa Fei Bui Foundation. Na mwaka huu tumekuja tena dhamira yetu ile ile kusaidia watu wasiojiweza, watoto wenye changamoto mbalimbali, lakini this time imekuwa ni tofauti kidogo. Kuna taasisi mbili tofauti zimeungana katika kuliendesha jambo hili, na tukiwa tunasherehekea miaka 60 ya muungano wetu, basi kwa kuweza na kuwafikia watu wengi zaidi, tumeungana na wenzetu ambao wanaitwa Fei and Bui, taasisi ya wachezaji wawili ambao ni watu wenye asili ya Zanzibar, pamoja na SamaKiba ambao na kuna Ali Saleh na Mbwana Samatta. Kwa pamoja tunasema nifuate Zanzibar. Kwa hiyo jambo hili mwaka huu litafanyika visiwani Zanzibar Juni 15, likiwa na lengo la kusaidia vituo vitatu vya watoto wasiojiweza. Kituo kimoja kipo Pemba, kimoja kipo Unguja na kimoja kipo huku kwetu Tanzania bara Kilwa, katika mkoa wa Lindi. Lakini na lengo ni lile lile tu, kuweza kuwafikia watu kwa wingi na kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana katika kuisaidia jamii. Asanteni sana.
Naam, ni mwakilishi Zungu akizungumzia namna gani maandalizi yako hapo, lakini Zungu, nafikiri umeweka kwa upesi sana. Waandishi wa habari wangependa kufahamu katika hiyo miaka 7 mafanikio sofa na ilikuwaje mpaka mkaamua kuziunganisha taasisi hizi na kwa nini mmeichagua Zanzibar? Karibu.
Kama tulivyotangulia mara ya kwanza, mara nyingi ili tukio linafanyika mwaka mara moja, kipindi hiki cha likizo, ligi zetu zikiwa zimekwisha za ndani na nje. Mastaa wetu hao wanakusanyika katika mgongo wa SamaKiba kurejesha kwa jamii. Kwa hiyo katika miaka 6 yote kwa upande wetu kubara tumefanya tu katika mikoa hii ya bara, hatujawahi kufika visiwani. Lakini pia na visiwani kuna ndugu zetu wanafanya kwa upande wao. Kwa hiyo na kuleta uzito wa miaka 60 ya muungano wetu ambao ndo tuna nchi moja ya Tanzania, tukiunganisha Tanganyika na Zanzibar, tukaona tuungane kwa pamoja, lakini pia tutumie nafasi hiyo ya kuungana kwenda kulifanyia Zanzibar, kwa sababu hatujawahi kufanya Zanzibar. Kwa hiyo tukasema nifuate Zanzibar. Kwa hiyo tunakwenda kufanya Zanzibar kwa nia ya kurejesha kwa jamii, lakini pia kudumisha muungano wetu, kwamba isiwe Samatta na Alikiba wa huku tu kila mwaka wanafanya huku Tanzania bara.
Yes, huyo ni mwakilishi kutoka katika taasisi zote ambazo zimeungana kwa ajili ya lengo ya kurudisha kwa jamii, na kama alivyokujuza hapo awali, lengo maalum ni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini ukiangalia meza imesheheni watu wengi sana, na pengine maswali ambayo sasa hivi tunajiuliza, nani ni kocha wa Samatta na Alikiba na nani ni kocha wa Feisal Salum pamoja na Makame Bui, lakini vile vile tunamwona Hasheem Ibwe pamoja na Mwijaku. Wengi sana wangependa kufahamu, tuko hapa tayari tushawekwa wazi kwamba Nifuate itafanyika Zanzibar siku ya tarehe 15 majira ya saa 2 usiku, lakini kuna mengi ambayo tungependa kuyasikia kutoka kwao. Zungu, pengine utuweke wazi katika meza yako iliyosheheni watu wengi sana, tuna kocha wa pande zote mbili, lakini hatufahamu kocha Julio ni timu gani na kocha Mohamed Salah Richard ni kutoka timu gani, ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Karibu sana.
Asante sana.
Basi kwa haraka zaidi niwatambulishe makocha. Julio kama anavyotambulika, mimi sina wasiwasi naye kwa sababu mwaka wa kwanza tunaanza hii timu ndo alikuwa anayo yeye, timu Samatta. Kwa hiyo sina wasiwasi na watu watakuwa wanajiuliza ni kocha wa timu gani. Lakini pia kushoto kwangu nina kocha wa timu ya Fei Bui. Kwa hiyo kwa pamoja ndo tunakwenda kulifanya hili jambo na chini ya hawa walimu katika kuziongoza timu zetu. Mbali na kusaidia, lakini tuna bato hapa ya kimsingi kwa sababu kocha Julio tangu tumekuwepo naye katika miaka mitatu hatujawahi kufungwa. Kwa hiyo nadhani nimwachie mwenyewe aendelee kusema mawili matatu.
Nadhani kocha umepewa nafasi moja kwa moja, kabla hata sijauliza tuanzie upande gani, na umesema kwamba ni takriban misimu mitatu mfululizo umekuwa ukitamba. Moja kwa moja tunakupa nafasi ya kuanza kunena na waandishi wa habari tuweze kufahamu kikosi chako, maandalizi, na this time around ameweka wazi mwakilishi kwamba ni Zanzibar. Karibu sana kocha.
Ndio una hela?
Sasa wewe si ndio nikisema hivyo wewe ndio unatoa
Mimi sina kitu nitoe.
nyumba bilioni 1.
Ah, zishaisha.
Aya, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa upendo mkubwa mnaoonyesha kwenye taasisi hii. Kiukweli mnaonyesha jinsi gani mnaungana na SamaKiba kwenye hii shughuli, na nyinyi mnarudisha kwa jamii kwa upande mmoja, kwa sababu kupeleka habari nyinyi ndio kila kitu. Wenzetu Ulaya, timu ya taifa inachaguliwa na waandishi wa habari. Tanzania kwa sababu ya hizi itikadi zetu za Simba na Yanga kidogo mnakuwa mmewekwa pembeni, lakini mna mchango mkubwa sana katika nchi hii. Mimi na appreciate hilo jambo, na niseme kama alivyosema mratibu hapa, mimi naitwa Jamhuri Kihwelo Julio na sasa hivi ni dokta. Dokta kwa maana kwamba mimi kazi yangu naweza nikawa ukanikuta sina timu, lakini mara nyingi timu zinapofika uchochoroni huku zinapotaka kushuka, Julio ndo sasa hivi mtu wa kuzinusuru. Kwa hiyo mimi ni dokta wa kuzinusuru timu zinazotaka kushuka daraja, huku acha waanze wale watu ambao wana weledi mkubwa. Lakini kingine niseme tu kwamba kama alivyosema mratibu, timu yangu mimi toka hii mashindano haya mara ya kwanza kabisa nimeanza nayo mimi, baadaye kukaja na mambo ya hapa na pale, wengine wakapewa nafasi, lakini bado Samatta namshukuru kuona kwamba mimi ninafaa na natosha kuwepo katika timu yake. Mwaka huu tunazichanganya hizi timu, timu Samatta na Kiba tunaifanya inakuwa timu moja. Ni jambo jema, na kwa sababu tunavuka maji kwenda Zanzibar kukutana na wenzetu kama ulivyoambiwa, timu Bui pamoja na Faisal. Wale vijana ni wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao wameisaidia Tanzania katika timu za taifa na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wameanzisha cha kwao kukifanya kule Zanzibar, na sisi tunasema wacha tuunganishe hapa twende kule. Lakini kingine nacho ni kumnusuru Kiba, maana kila siku namfunga. Sasa angalau na yeye apate kuonja ushindi kidogo. Sasa tunaweka mipango ya pamoja ili tukaichangamshe Zanzibar ambayo ina Rais Jemedari. Ameweza kuona Rais Mwinyi ametengeneza uwanja wa kisasa. Mimi mechi ya jana ya Simba Azam na Yanga nilikuwepo kule Zanzibar, nimeuona live ule uwanja. Ile ilipofunguliwa sikuwepo, lakini jana nimeona live uwanja ulivyo. Nampa sana bwana mkubwa big up kwa kizuri alichokifanya, na sasa na sisi tunataka tukamsupport kuonyesha kwamba lile alilofanya huku watu wa SamaKiba wanataka kumsupport kuonyesha kwamba tunakubaliana naye kwa maendeleo ambayo anayataka. Kwa hiyo upande wangu, timu yangu tutakaa baadaye na waratibu kuangalia, maana tuna wengi. Mwanzo tukisema timu Samatta na timu Kiba, mimi nachagua wachezaji wangu, lakini na kocha wa Kiba anachagua timu yake. Lakini kwa sababu tunaziunganisha, lazima tuangalie tunahitaji wachezaji wangapi ili tuweze kuwa nao, na mimi nitashirikiana na kocha wa Kiba ili kupata hiyo timu. Kocha wa Kiba nafikiri ni Musa Mgosi. Kwa bahati mbaya sasa hivi alikuwa amepata msiba Moshi, yuko njiani anarudi. Kwa hiyo tutakaa naye baadaye kuweza kujua nani na nani watakuwepo kutoka kwake, na mimi kwangu nani na nani atakuwepo, tupate strong team ambayo itaenda kukutana na wachezaji wenye uwezo mkubwa kina Bui. Na maana yake kule nasikia kuna kina Aziz Ki, sijui kina nani. Kwa hiyo haitakuwa mechi ya kitoto, Itakuwa mechi kabambe, lakini kama unavyojua mimi napenda sifa kuliko hela, nitawakung'uta watake wasitake. Kwa kifupi namna hiyo, labda mengine atakuja baadaye. Usiogope kocha, karibu.
Mwalimu, kabla hujaondoka hapo na kabla tujakaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari, pengine utuambie this time around unaenda kuungana na timu Kiba ambao umesema umezoea kuifumua. Inakuwa wakati mgumu kiasi gani kuandaa kikosi na pengine unaenda kuwa mchezo gani baada ya kuungana na timu Kiba kwa ajili ya kucheza mchezo wa hisani dhidi ya timu Faisal?
Uchaguzi wa timu hii unakuwa ugumu kwa sababu unaweza kuona kama wewe, nyinyi wote waumini wa hizi timu mbili Sama Goal na Kiba, unaweza kujua wachezaji huku na kina Ajibu, kina Msuva, lakini huku kuna wachezaji wengi wenye majina alafu wote wazuri, kwa sababu ni hawa hawa ambao tunawatumia kwenye ligi kuu za Tanzania. Sasa kwenda kuwachanganya ni jambo zuri. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hii inakuwa kama vile timu ya taifa ya upande wa huku, lakini na kule nako kuna wachezaji wazuri ambao nako inakuwa kama vile timu ya taifa ya watu wa kule, maana na Wazanzibari watakuwepo wengi. Sasa kumbuka kwamba timu inapocheza timu ya taifa ya Zanzibar na ya bara inakuwa mbaya sana. Bado wameongeza na kina Aziz Ki kwa taarifa nilizokuwa nazo, sina uhakika sana. Kwa hiyo haitakuwa mechi ya kitoto, itakuwa mechi ya kutisha ya hatari kabisa. Na mimi kawaida yangu si mtumi mtoto dukani kwenye mambo mengine, sababu kwenye mechi kama hiyo hata nikiambiwa nikavunje nazi saa 7 kwenye njia panda, mimi siwezi kuacha kunywa kwa sababu lazima nishinde mechi. Yeah.
Ushindi unautaka.
Kabisa.
Hata ikiwa saa 7 usiku. Waandishi wa habari, karibuni kwa maswali machache kabla hatujampa nafasi kocha wa timu Faisal pamoja na Makame Bui Mohamed Salah. Mwenye swali?
Usiniogope wewe.
Naona bado nafasi tunayo na tutarejea tena kwa ajili ya maswali. Tuweze kumkaribisha kocha wa timu Faisal pamoja na Makame Mohamed Salah. Richard, karibu sana kwa ajili ya kunena na waandishi wa habari.
Usiogope kocha.
Mimi nipo kama Pep Guardiola. Habari ndugu waandishi, assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Salah, umaarufu wangu Coach Richard. Ukifuatilia spelling zangu za mwanzo unakuta ni top scorer players, maana yake Mohamed Salah, alafu unakuja huko unakuta Frank Richard, maana yake kwamba unakuta vitu ambavyo vyote vimechanganyana, unakuta top scorer. Kwanza nimeambatana na kiongozi wangu Hamisi katika Team Fei na Boy kuja katika press. Nimefurahi sana na nawapongeza waandishi sana kwa kuweza kukutana kwa siku ya leo. Mimi kwanza na nukuu maneno ya Mwalimu Julio kwamba ameuona uwanja Amani Stadium. Nimwambie Coach Julio, karibu kama umeuona, nahitaji kwamba uje kuona kwenye pitch zaidi ni nitakapokuja kufanya au nitakapokuja kuadhibu. Hiyo ndio kawaida yangu. Jina langu ni Frank Richard. Nabidi naendelea kutumia lile jina langu na uwezo wangu kama nilokuwa nao. Nabidi karibu sana Amaan Stadium, uwanja wa Baba Jemedari fundi ambaye alituwezesha mpaka leo kwamba kuona uwanja ule uko katika hali ya juu na wenye hadhi, Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ridhaa yake katupa kubwa ili tukautumikia uwanja ule. Na naweza kusema tena karibu sana uje kuona uwanja, umeuona juu, njoo utembelee zaidi.
Wakati nikupiga.
Wakati nimesha kufunga, nabidi kikubwa zaidi kwamba mimi nimefurahi kwamba kutokana na Team Fei na Team Bui kuungana na Samatta na Alikiba kuhudhuria katika hili tamasha ambalo tunataka tulianzishe ama tunataka tukalicheze Zanzibar tarehe 15. Nategemea tamasha litakuwa zuri kwa sababu ni tamasha ambalo linaunganisha ma players pamoja na walimu mafundi, walimu wazoefu, mwalimu mkongwe na mwalimu kijana wanaambatana siku hiyo kuja kuona. Nabidi na imani kwamba tamasha litakuwa zuri kwa sababu timu zote mbili zina mafundi. Sisi kama Zanzibar kwamba tuna wachezaji mahodari zaidi ama tunaongeza wachezaji wakubwa zaidi katika tamasha hilo, litavutia.
Na lenye nguvu na litakuwa lenye hadhi, kwa sababu kila mmoja ana hamu, si kuja kumuona Julio, kuja kumuona Frank Rijkaard nini nafanya, kwa sababu ni kocha kijana. Inabidi ni vitu ambavyo ninajivunia na ndio vitu ambavyo navihitaji kuja kuviona katika uwanja wa Amani, kuonyesha uwezo wetu. Hata mimi mwenyewe katika mechi kama hiyo, mechi moja nadhani siwezi kumtuma mtoto dukani ama kusema kwamba naweza nikaiachia open mechi hiyo. Ni mechi ambayo iko nyumbani katika uwanja wangu, katika uwanja ambao naufahamu na uelewa chochoro zote, njia zote, kwamba ninafahamu kwamba wakija ni kuwafunga tu, hakuna kitu kingine. Nabidi nitawakaribisha vizuri, kama wanakuja kuona juu, nabidi nitawakaribisha kwenye uwanja chini, waje kuona kitu gani ambacho nakihitaji ama kitu gani tunakihitaji kama team Fei, kwamba na team Bui. Katika benchi langu la ufundi nitakuwepo na coach Shavi ambaye yupo timu ya Simba under 20, ambaye ndo alikuwa ni kocha wa timu Bui, akiambatana na mimi katika benchi letu la ufundi katika mechi ya tarehe 15. Nakushukuruni sana ndugu waandishi.
Kuna swali kwa kocha? Hmm? Swali lolote kwa kocha?
Makocha wote wawili.
Haya, nauliza mimi swali kwa niaba ya wanahabari wenzangu. Game za charity mnakwenda kucheza kwa mara ya pili sasa.
Yep.
Msimu uliopita ndio ilikuwa mara ya kwanza kuanzishwa kwa mchezo huo, lakini ni mechi dhidi ya taasisi mbili ambazo na zenyewe zimekuwa na experience, zimeshapita joto ya maandalizi ya hizi events, lakini pia wameshakutana wao kwa wao mara nyingi kiasi kwamba imeshawatengeneza kuwa sio shida tena kwenye hizi michezo. Sawa, ni game za charity, lakini Uislamu hapo katikati kunakuwa hakuna mechi ikishakuwa imeanza. Hebu tuambie na hilo nalo pia umejiandaa nalo vipi?
Game itakuwa fair play. Fair play na mechi itakuwa ipo vizuri kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhamasisha kuona tunawasaidia watoto ambao wenye mahitaji maalum na kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri. Inabidi sisi mbali na yetu yote ambayo tunahakikisha, na sasa coach Julio kishazungumza kwamba mechi hizi tukikutana ni mechi ambazo kubwa ambazo tunahitaji ama tunahitaji kitu kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunawafunga. Hakuna kitu kingine kikubwa tunachokihitaji kwenye mchezo huo.
Naam, asante sana kocha. Ali watu walikuwa wanadai unawakimbia Feisal Salum. Karibu sana na ni muda wako sasa uweze kuambia kidogo waandishi wa habari kupitia kamera zao kwamba maandalizi yako vipi na mchezo utakuwa aina gani. Kwa mara ya kwanza unaenda kuungana na Samatta kuunda kikosi kimoja kwa ajili ya kupambana na Feisal Salum pamoja na Makame Bui. Karibu sana.
Habari za mchana. Of course ni jambo ambalo liko tofauti kama tulivyokuwa tukifanya katika event zetu zote. This time tunaelekea Zanzibar kwa mara ya kwanza, na kama mlivyoona, kitu kitaka kiendelee kuwa na mvuto lazima muwe na creativity kidogo na ubunifu. Licha tu ya kuwa na ubunifu, lakini tumeona tudumishe pia muungano wetu. Hii ni ya kisisi kama wana michezo, sio ya kiserikali, lakini tunawakaribisha serikali kujiunga na sisi kuja kuenjoy kwa sababu Zanzibar ni Tanzania as usual. Na nakubali kuna maneno aliongea Feisal kwamba kuna vipaji vingi sana Zanzibar, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikitembelea Zanzibar kila wakati, lakini pia kwa experience yangu hata kocha atanikosoa hapa, kiukweli wachezaji wanaotoka Zanzibar yani utafikiri wametumwa kitu wakija kucheza bara. Na kuna neno moja ambalo lilikuwa likiwakera sana kwa utani. Unajua sisi watu wa utani mawaitaga Zanzibar watu wa urojo, lakini wanakuja wanatunyoosha kweli mara kibao. Hata timu za taifa zikiwa zinacheza mara nyingi Tanganyika, Tanzania bara na nani na visiwani, wanatunyooshaga vile vile. Kwa hivyo ningependa kuwaambia kwamba hii ni siku ya kama sikukuu, siku zote tunafanyaga, kutakuwa na surprise nyingi, na mimi itakuwa ni kwa mara ya kwanza kucheza timu moja na Popat Samatta, tuende tukashambulie sasa kwenye lango la kina Feisal.
Tunajua kitakachotokea. Of course mcheza kwao hutunzwa, lakini pia si kwetu Zanzibar. Tumeelewana? Naelewa kwamba Wazanzibari wanapenda mpira, wana mapenzi, ila tunawakaribisha pia watu wa bara, kwa sababu hii siku ni ya burudani, ni siku ya kuadhimisha. Sisi kama sisi wana michezo tumejitolea hii siku ya muungano wetu, siku ya wanabara na Wazanzibari. Kwa hivyo kiukweli, kwa heshima yote hata adhima, kwanza ningewashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo hapa sana, lakini vile vile uongozi wangu, makocha wangu, watu wazima wenzangu, wadhamini kama mnavyowaona, Asas, kunao pia Ruby One Pharmacy wame jump in baada ya kuona uthamani wa hili jambo. Tunachofanya kila siku ni kwenda kusaidia, sio ufahari. Tulichokuwa tumejaliwa ndicho tuna present always. Mimi ni hayo tu, nimejipanga vizuri japokuwa sina match fitness. This time haitakuwa rahisi kiukweli. Teacher, unanisifiaga sana katika kila games, ila this time haitakuwa rahisi. To be honest, nitajitahidi nipate ufiti kidogo hata wa siku chache, maana sisi wachezaji tunajua jinsi gani za kupata ufiti. Unaenda kutafuta kilima na michanga, kimbizana upande upande na kushuka, lakini ukifanya sana unakuwa mzito. So vitu kama hizo nitajitahidi niweze kubalance muda wangu wa kufanya mazoezi ili nisikuudhi, au vipi?
Yeah.
Ili nisikukere ticha wangu. Kwa hiyo this time haitakuwa rahisi, tutaenda kupambana na tunaweza tukasema watani wetu wenzetu wa Zanzibari. Kiukweli hatutaki kuangusha watu wa bara. Lengo ni kwenda kufurahi na kwenda kusaidia watu wasiojiweza. Na ningependa nitambulishe jezi kwa haraka haraka tu. Hii ya Popa tunayo atashika. Shika teacher. Mimi na teacher tutambulishe jezi yetu. Tunaanza sisi wageni.
Ndio washindi, mabingwa.
Ndio mabingwa. Alafu wewe utafuata baadaye, au vipi? Naam. Hizi jezi kama mnavyoziona imeandikwa Alikiba Samatta, Alikiba Samatta katika hizi pattern zake za ndani, lakini vile vile kuna miaka 60 ndio indication yenyewe hiyo ambayo nimekuwa nimewaambia tunakwenda. Hii tumefanya sisi, hatujashirikishwa na serikali. Mnatakiwa kujua kwa sababu tunaunga mkono wanachokifanya serikali, Rais Mwinyi na Mama yetu Samia, tungependa pia wawepo hiyo siku ya siku. Umeelewa? Kwa sababu hili jambo tunawaalika watu wa serikalini, wanakaribishwa. Ticha hii inatosha. Sasa ningependa ni mwalike ndugu yangu hapa atuonyeshe jezi zao na yeye ili waandishi wa habari waweze kujua kitu gani kilikuwa.
Haya. Hii jezi ya nchi. Ni rangi ukiona unajua kama rangi ya nchi.
Uchumi wa blue.
Umeona? Hii.
Tunakwenda kwa vitendo Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunajua mambo ya uchumi wa blue.
Umeona? Sasa hujikeri hii rangi. Kokote ipo katika nchi inabebea. Yeye mwenyewe anaipenda Kiba, inabidi hii rangi nadhani unaona na jina linawasumbua watu wengi wa Tanzania, hii jina wanasumbuka. Nadhani kama mnavyoyaona au Makame na sio maskhara kabisa.
Makame
Tumeona eh?
sasa kutokea kidogo.
Kiba, umeiona jezi eh?
Yes.
Na ile jina umeliona vizuri.
Unataka nishike?
Unataka haya, nyanyuka basi ushike. Haya.
Yaani kunyanyuka kwangu na kushika ni kuonyesha kwamba siogopi.
Huogopi eh?
Wala mpiga mikwala, lakini jezi zenu nzuri mashallah.
Kweli eh?
Rangi ya nchi. Hatuna kinyongo, hatuna nini.
Kweli eh?
Kiukweli tunawasupport na vile vile yaani mimi naomba tu watu waje kutoka mikoani, bara huku Zanzibar, najua kuna watu wanapenda mpira, hamtotuangusha.
Asante.
Naombeni mje kwa sababu hii ni shughuli yetu na tunachokifanya sisi ni kusaidia watu wasiojiweza. Endelea na mikwala yako.
Asante. Nimemaliza mimi bwana. Nitakuonyesha kile jina ili watu wachukue vizuri.
Kocha hapo na imani watu washakutambua sasa. Kitu kizito.
Yes, tuna wasemaji wa timu zote mbili kutoka SamaKiba pamoja na Feisal Salum na Makame Bui. Pengine tuanze na Mwijaku. Unaikagua jezi ndio yenyewe? Karibu sana. Brand.
Mheshimiwa Rais, nipishe nikae hapo. Kabisa. Niko vizuri, niko Julio Okoti. Kwanza habarini za mchana mabibi na mabwana. Naongea hapa, naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba kutoka idara ya masoko na biashara Crown Media Tanzania Mikocheni headquarter. Lakini on behalf of my coach Mr. Richard, it's my pleasure to have you today. Kwa sababu najua uwezo wako na najua namna gani umeumbwa katika kuchezea na kuwafundisha watu kufanya mpira. Rais, nitakupa pole. Una nafasi kubwa kwenye maisha yangu, lakini nikwambie tu kwenye hili hatuko pamoja. Kwa mara ya kwanza najua vichomi utavipata vingi, lakini tutapelekewa, tutapiga kwenye mshono. Mimi niwahakikishie, nipo kuhakikisha kuwa tuna support jambo zuri linalofanywa na vijana wetu. Feisal Abuyu anafanya mambo mengi sana katika kuhamasisha vijana kuja kwenye mpira, kuja kupenda michezo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio ufahari, tunachokifanya sisi tunarudisha kwa jamii, CSR. Hakuna jambo zuri kama kurudisha kwa jamii baada ya kufanya shughuli zako mwaka mzima, msimu mzima, wachezaji wamefanya makubwa, Ali amefanya makubwa mwaka mzima. Kwa hiyo wakifanya hii, maana yake wanaonyesha kabisa jamii tuliokuwa nayo tunaithamini. Na hapo hapo nimependa zaidi kwenda kulifanya Zanzibar, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Dr. Mwinyi anayoyafanya kule Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Uchumi wa bluu tuliona matunda yake, lakini tumeona mageuzi makubwa katika mapato ya taifa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuwaambia wenzetu wa Zanzibar, miaka 60 ya uhuru ya muungano wetu, basi kuna tija kutoka kwa vijana wao ambao wanasakata kabumbu. Tukutane Zanzibar. Kikubwa ninachowaambia, huu mdomo nitasema mpaka ukome. Ndugu yangu Julio, hela una, mpira kufundisha huwezi, umebakisha timu zinazoanguka zinazotaka kushuka daraja ndio unapewa wewe. Jitathmini. Na leo wao unajisifia unakwenda kuwafundisha ndugu zako hao, utawaingiza pabaya. Kijana huyu hapa kanyoka, ukimwangalia tu usoni nuru anayo, mbinu za sasa hivi digital. Tunapozungumza digital unaelewa nini Julio? Wewe bado una mpira wa makaratasi, uandike, piga hapa, acha nyuta, huyu anashika smart digital, unaangalia ta ta ta, unamuonesha, unamdirect mtu hapa, wanasema piga kwenye engo, unaijua engo, utaanza kuchora karatasi. Tumeshavuka huko Julio. Najua una mdomo unaongea, lakini hapa umefika sehemu sahihi. Tulia tukuonyeshe namna mpira unavyochezwa.
Sasa wewe kocha au
Na kocha huyu hapa. Maana najua na uhakika anachokifanya. Ndio maana tulia kuonyeshe mpira unavyocheza. Umeuona Onja Amani juu ukiwa kwenye jukwaa. Yeye ameshaishika picha na ijua anafanya nini. Ukutana na pichi nzito sana. Kikubwa niwaambie tu wana Zanzibar na watu ambao watakaotoka bara kuja Zanzibar, twendeni tukaonyeshe ufahari wetu katika kusakata kabumbu. Twendeni tukazishike jamii zinazohusika hasa katika mahitaji maalum. CSR haijawahi kumwangusha mtu. Hakuna kampuni iliyojitokeza kwenye kuwekeza mambo kama haya akafeli kimaisha. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha makampuni mbalimbali ya bara na ya Zanzibar kujitokeza, twende tukafanya hili kwa pamoja, tuonyeshe umoja wetu. Much respect kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia much respect kwa Dr. Mwinyi. Tunakuja vijana wenu, tupokeeni. Thank you.
umeongea vizuri sana.
Tushamaliza.
Yes, huyo ni Mwijaku ambaye kwa upande wa, lakini pia bado Mwijaku usiondoke, bado msemaji naona amepooza sana.
Huyu hapa hivi. Toa miwani kana ataona.
Hasheem Ibwe, karibu sana bwana. Tunataka kusikia maneno machache kutoka kwako kama msemaji, na hali ya kikosi ipo vipi, tunaendaenda vipi Zanzibar, maana umetoka jana tu. Karibu sana.
Thank you very much, coach.
Welcome.
Thank you very much.
Welcome.
Kiingereza kingi.
Sio ndio umeanza?
Well,
Wewe ndio umeanza English. Umesema mpira unachezwa na laptop, mpira unachezwa na laptop kakwambia.
Aje na lugha yake. Kuna lugha nyingi, aje na Kifaransa. Unaona? Ni ana lugha kweli.
Na tuendelee.
distinguished member of the press, it's an honor to be in front of you today. It's a pleasure also to attend this meeting today. Apparently, I've had some circumstances back in Zanzibar, but that was what is meant to happen before we could join you here. Mbona ukimya mwingi?
Na walikuwa wanakutazama. Walikuwa
Kwanza Mwijaku kuvaa suti kwenye presi ambayo bosi wako kavaa suti ni dharau.
Ndio maana mimi nimevaa level ya chini, yeye kavaa Almando level ya juu. Kwa niko sawa. Huu mtumba
Ushajiangusha kabla hata hatujakufika pale.
Umenielewa sijui? Karibuni sana kwanza kwenye huu mkutano na tunafurahi kwamba mmeitikia wito kwa ukubwa. Inawezekana hiki ambacho kinakwenda kufanyika tarehe 15 kikawa ni kitu ambacho kitazungumzwa kuhusiana na foundation zote mbili ambazo zimeamua kuungana za nyota wetu wanne ambao kila mtu analiwakilisha taifa kwa namna yake, lakini na sisi wanahabari kwa wingi wenu ambao mmejitokeza, tutakuwa part ya hiyo CSR kama ambavyo tumekuwa miaka yote, kwa sababu watu watapata kujua kuhusu hili jambo mapema leo na hata siku ya tukio na kadiri ambavyo tunaendelea kulisogea zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nikiwa mwanahabari mwenzenu namwaga maua yangu kwa namna hiyo. Hao watu walioingia kwenye mpira juzi hao, achana nayo. Usiulize kuhusu Zanzibar, achana nayo mambo. Hayo mambo ya Zanzibar achana nayo. Usiongee, achana nayo.
uwanja lazima uulize. Uwanja wa Amani.
Uwanja wa mechi ya hisani kwetu utakuwa Zanzibar. Sasa jana imefikaje?
Uwanja upi?
Tunacheza jana?
Unaitwaje ule uwanja?
Achana nao.
Kwenye pitch pale.
By the way, tuna mchezo ambao tuna uhakika kwamba itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu kwanza inakusanya wachezaji nyota wa timu tofauti tofauti ambao tumezoea kuona ligi kuu na mastaa mbalimbali pia wa muziki na filamu ambao tutakuwa nao pamoja. Nani huyo? Ukitoa hapo Faisal, mimi ni rafiki yangu binafsi, lakini kama ambavyo amesema hivi, huyo ni afisa habari au nani? Uko kwako?
Afisa habari.
Na wewe afisa habari?
Afisa habari mkubwa tu.
Sasa afisa habari mkubwa huyo alivyojisema yeye, kwa kapteni wangu mimi na kwa kapteni wake nako ubaya ubaya. Yaani wakikata mkono sisi tunakata mguu, wakiweka ugoko tunaweka nondo. Watajua wenyewe kwamba mechi inaisha vipi, lakini tunachojua ni kwamba kwanza itakuwa mechi nzuri, moja; mbili, itakuwa na ushindani; tatu, itakuwa na mvuto ambao kila mtu anategemea kuona kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe kama ulivyo. So tunategemea kwamba kwa sapoti yenu nyinyi kama wanahabari, kwa maandalizi ambayo tutayafanya kama timu, lakini pia kwa aina ya walimu ambayo tuko nayo, charity games siku hizi zimegeuka, pamoja na kwamba zinakusanya wachezaji wa timu tofauti tofauti ili wafanye kitu kwa ajili ya jamii yetu, ukubwa wao na majina yao na mvuto ambao wako nao nje ya charity yenyewe ndo kunafanya charity yenyewe inakuwa inafanyaje, inavutia. Kwa hiyo tunavyotaka kuwaona, maana yake the event will happen, itakuwa vile ambavyo tunaitaka, mwitikio utakuwa ni mkubwa, lengo litakamilika, wakutizama watatizama na wakuona watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufaidi kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo sisi Team SamaKiba hatutawaangusha wale ambao watatukua wanatuunga mkono. Kocha, hiyo nacheza. Yaani nasema hapa afu siku ya mechi navaa nacheza.
Utategemea.
Wewe mbona ulijiita timu ya taifa? Kocha wetu si alijiita mwenyewe timu ya taifa na akapewa mpaka unahodha, lakini alijiita mwenyewe. Kwa hiyo mechi hii ikibidi na mimi mwenyewe naingia na kwenda kuzima msondo. Hatuna maneno mengi ambayo tutawaambia kwa sababu tunaweza tukatoka nje ya lengo ambalo tumelidhamiria. Kikubwa ni kwamba tunafanya hili kwa ajili ya kurejesha kwa jamii yetu. Sisi Team SamaKiba tuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Wenzetu wa huko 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 mjishikilie. Mkija vibaya bila gadi tunagawa wastani kwa idadi, maji mtatafuniwa. Tuombeane uzima. Mimi ya kwangu ni hayo, asanteni. President, karibu.
Okay. Nafikiri ni muda sahihi sasa kwa waandishi wa habari kuuliza maswali. Meza kuu ipo hapa kabla hatujaelekea kwa wadhamini ambao wamefanikisha hili jambo kwenda ipasavyo. Karibuni waandishi wa habari kwa maswali. Karibuni sana.
Nani ataanza kupokea maswali?
Karibu, karibu, sogea mbele kidogo kama una swali.
Hata muziki.
Mziki. Anatambulishwa baadaye. Mimi nilikuwa napenda kuuliza, cha kwanza niwapongeze Samatta, Alikiba, Bui pamoja na Fei Toto kwenye utambulisho wa jezi wa SamaKiba na Makame pamoja na Fei. Mlishajaribu labda kuwaza hizi jezi mbili, kwa sababu mnachokifanya ni kwa sababu ya charity. Mlisha kuwaza labda kuziweka mnadani, kuuza hizi jezi nne au jezi mbili kwa gharama kubwa zaidi ili kusaidia kwenye kile ambacho mnachokifanya?
Utaongea basi, utajibu. Yes, yote hayo ni uliyoyasema tayari hapo katika plan zetu za kufanya, kwa sababu ndo tumeanza, tumefungua katika uzinduzi wa jezi, na vile vile kutakuwa na jezi vile vile za kila mtu anaweza akataka kuvaa akanunua kwa pesa yake. Na uthamani wa jezi ya Samatta, jezi ya Fei Toto, jezi ya Bui, jezi ya Alikiba, jezi ya wachezaji ambao tutakuwa tumewasajili vile vile ambao watu watakuwa wanavutiwa nao. Vile vile kutakuwa na gala. Plani yetu kubwa ni tufanye gala ya kuweza kusupport, kwa sababu ndo maana nawaalika pia watu wa serikali, kwa sababu they know the meaning of sisi, wanatuelewa maana ya sisi, sisi tupo pale, wao wapo pale kwa ajili yetu, umeelewa? Ningependa Mheshimiwa Waziri Mkuu naye, kwa sababu yeye ni mtu wa soka, umeelewa, always huwa anajitoaga sana katika mambo ya michezo. Ila pia rais wetu Mama Samia, support yake kubwa sana. Kuna kitu ametuongezea katika hii kampeni yetu kikubwa sana. Tutakapokuwa tayari tutakisema. Na Rais Mwinyi vile vile ni watu wa mpira, umeelewa? Tunatamani kuithaminisha kwa staili hiyo ili iweze kujua kwamba waweze kujua kwamba nao wameparticipate katika kiwango hicho cha kuchangia kwa kununua jezi kwa thamani. Hayo yote tumeyapanga. Yeah, labda tungepokea swali lingine.
Okay, mimi ningependa kufahamu kuna swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza sana especially katika tukio kama hili muhimu ambalo linafanyika mara moja kwa mwaka. Mara zote tunajua kwamba kunakuwa na mchezo wa mpira wa miguu, lakini mbali na mchezo, kwenye upande wa burudani, watu wanasema burudani inakuwa hafifu. Je, performance ziko vipi kabla ya mchezo na baada ya mchezo?
Okay, performance kwa kweli mara nyingi wakati tunaanza haya mashindano yetu tulikuwa tunaanza kipindi cha mwezi wa Ramadhani kwa mara ya kwanza, lakini imefikia season moja hatukucheza katika mwezi wa Ramadhani. Tuliweza kuwa na burudani, wasanii, kuna wasanii pia kina Keituga walikuja wakaperform, kuna wasanii pia walikuwa wanatamani kuperform lakini muda mchache katika swala zima la mpira. Lakini tunafanyaga kutokuboeka, watu wasiboeke tu uwanjani, lakini performance ya msanii na muda wa mpira ni mchache sana katika mapumziko. Muda mwingine watu muda wa mapumziko na wao wananyanyuka wanakwenda kupata kitu, wakirudi mpira tayari. Lakini sasa ule muda pia tunahitaji watu wa relax pia vile vile, sio muda wote tu watapata kuwa busy na burudani. Lakini vile vile inawezekana tukawaandalia performance kwa watakaokuwa wapenzi wa mziki. Hilo swala liko ndani ya uwezo wetu. Kilichokuwa kinatuzuia kipindi cha nyuma ilikuwa ni mfungo tu. Na kwa Zanzibar vile vile ni watu wa burudani. Hilo pia ni swala ambalo linawezekana. Yeah. Ndio hilo swali lako nimejibu?
Yes, tupate muda mchache kidogo kutoka kwa wadhamini ambao wamehakikisha kwamba Nifuate Zanzibar this time around inaenda ipasavyo. Moja kwa moja nikianza na Mr. Ibrahim kutoka Magomeni Ice Cream. Karibu uweze kutuambia machache, tujue machache bwana. Karibu sana.
Alhabib. Asanteni sana. Langu jina ni Ibrahim Wasome kutoka Magomeni Ice Cream. Magomeni Ice Cream Ni mtoto ambaye amejispecialize katika kufanya biashara ya bidhaa za Bakhresa. Sisi tunadili na bidhaa zote za Bakhresa, na kama mnavyojua bidhaa za Bakhresa ni bidhaa ambazo zinapendwa sio tu na Watanzania bali na watu wote. Nikirudi katika event yetu ya Nifuate, nashukuru Mungu, mimi ni miongoni mwa watu ambao nashiriki katika hii project kama sikosei tokea imeanza. Alikiba ni rafiki yangu, ni kama ndugu yangu. Ameungana na Samatta ambao tunajua hao watu wawili ni watu ambao ni kioo katika maisha ya kizazi kilichowepo na kizazi kijacho cha Watanzania. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wafanyabiashara na makampuni mbalimbali, tujitahidi kuisupport event hii, kwani event hii inasaidia sana kuonyesha ni kwa namna gani watu wanaweza wakarudisha kwa jamii. Na kwa mwaka huu itafanyika Zanzibar, na sisi tuko bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba event inafana. Niwaombe tu Watanzania tuendelee kuisupport, kwani hii ni sehemu ambayo ya kuonyesha ni kwa namna gani Watanzania tunapendana na kwa namna gani kwamba Watanzania tunaweza tukatatua changamoto zetu kwa kushirikiana sisi wenyewe. Kwa kumalizia, nikupongeze sana ndugu yangu Alikiba pamoja na Samatta kwa wazo lenu hili, na I hope hii idea ni kubwa sana na itaendelea kuwa kubwa sana. Wito wangu ni kwa waandishi wa habari, kwa maana nyinyi ndio ambao mnasaidia taarifa kufika kwa haraka. Kwa hiyo tuwaombe muhakikishe kwamba mnapeleka taarifa juu ya tukio hili, mnawahamasisha Watanzania kuhakikisha kwamba wanalipa attention tukio hili, na ikiwezekana basi hiyo siku ambayo tukio hili linafanyika iwe ni siku ya Watanzania wote kujua nini kinaendelea na kwa namna gani wanaweza na wao kushiriki.